Kwa hiyo tusome kwa dhati na tusome kwa kuangalia huyu aliyetuweka hapa ametuleta kwa nini. Wazazi wenu wanataka wapate kitu kutoka kwenye matokeo ya chuo hiki. Kwa hiyo tusome kwa malengo. Na kama umekubali kuja chuo cha Katavi, very far from huko kwenye macho yaliyo wazi, ukakubali kuja hapa, be serious on your study, mtapata kitu kikubwa sana. Kozi ambazo tunazitoa hapa ni kozi mama kabisa kwenye uchumi wa nchi yetu.
Mimi mheshimiwa, nilikuwa naomba kitu kimoja, ni kwamba kwenye taasisi, kwenye hii kozi ambayo tunasoma ya Bee Resources Management, tunatengeneza product mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kama sisi, na lakini pia hata tukimaliza, tukishatoka hapa chuoni. Lakini changamoto inakuja pale ambapo hatuna material ambayo itatusaidia kutengeneza hizo product.
Ukiangalia katika mwaka wa kwanza BRM wapo waliopata mkopo kwa asilimia tofauti tofauti, kuna wengine wamepata asilimia 0, kuna wengine hawana kabisa. Sasa nirudi kwa hawa wasiokuwepo, wasiokuwa nao kabisa. Na ukiangalia mtu hana uwezo, wazazi wa kwa hali duni kidogo kiuchumi, hawana uwezo wa kujisomesha, na hivyo kuna mfano au kuna mtu darasani kwetu tunalazimika sisi kama wanadarasa tuweze kumchangia. Kwa hiyo mimi ningeomba Mheshimiwa Mbunge, wewe kama sehemu ya chuo chetu na mwanafamilia wa chuo chetu, basi tuweze kutusaidia kama vile ulivyoweza kuwasaidia kaka zetu na dada zetu waliotutangulia.
Hawa vijana, ndugu mheshimiwa, wanasoma vizuri sana. Ukiwaona, ukiwaangalia hivi, kusema kweli mazingira yanawafeva, lakini na wao wanajituma, na tunashukuru kwamba